Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.
Boresha wamekaa
Sio bado hapajatimika
bado.
Na pia hata hii nadhani hii njia ya kuchagua, yani kuchukua watu ambao wanaowakilisha hizo tuzo, kama vile kutuma, nadhani kuna njia nyingine pia waangalie.
bado. Yaani vitu viko vingi. Ngoja nikwambie, Afrima Kora, mimi nimeshakuwa nominated kwenye Kora kama best hip hop act. Nilituma mziki. Yani nilituma mwenyewe. Grammy, the biggest music award in the world. Lazima utume. Sio tu utume, kwanza uwe academy member, ulipe $100, alafu utume kazi yako kulingana na vigezo vya tarehe walivyosema. Yaani hiyo haikwepeki. Kwa hiyo hiyo ni standard. Hizi tuzo za MTV, BET na nini ni kwa sababu zile ni kwamba wanaangalia kutokana na kazi ambazo tayari umewapa. Video kama tayari inachezwa Channel O, inamaanisha video yako wanajua uliipokea tarehe gani na ina vielelezo kwamba ilitoka lini. Kwa hiyo hawana haja ya kwenda kusearch, wanajua kabisa Wakazi ana video 4 Channel O ambazo zimetoka tarehe fulani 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 fulani.
Okay.
Vigezo kama vinakidhi kwenye hizo tarehe, inamaanisha automatically tutazichuja, tutajua kama anakidhi. Za MTV, za BET, unaona Channel O, sijui zote hizo zinatokana na kwamba kazi tayari ushazituma kupitia kwenye kucheza kwenye TV.
Yeah.
Lakini hizi tuzo zingine Tanzania kuna watu wanasema kama uko BASATA tu uwe umeandikishwa moja kwa moja kwenye tuzo. Jamani, kuna wasanii wako kwenye game hawajatoa muziki miaka 6. Yaani mtu aanze kwenda kutafuta huyu jamaa ametoa au hajatoa, tutajuaje?
Inabidi mwenyewe.
Kwa hiyo tujulishe wewe umetoa.
Bwana mimi ngoma yangu hii hapa.
Hii hapa na inakidhi vigezo. Kwa mfano, kuna kitu kimoja kimeleta mtafaruku pia cha Damian Soul. Damian Soul amewekwa kwenye
Hata mimi
Nimeona hivi chipukizi ya.
chipukizi wakati ana miaka zaidi ya 9 kwenye game.
ndio mimi nimejiuliza moja, Damian Soul imekuwaje?
Lo.
Jamani, kwani kamati ni wakina nani?
Damian Soul anachipukia.
Subiri, kama wako watu wengi hataki kujulikana.
Kwenye kamati hapo, kwenye kamati hapo.
Kamati ni
Hataki kujulikana.
Sikiliza, yeye hataki kujulikana.
Lakini Damian Soul jamani si muda kama
Eti chipukizi.
Sikiliza sasa. Sikiliza vigezo na BASATA anasemaje?
mimi namjua Damian Soul.
Tuma kwenye vigezo ambavyo wewe unadhani unastahili. Sasa uwezi kuwakosoa BASATA wewe umejiweka kwenye kipengele cha chipukizi, yeye akutoe wakati umejiweka. Akikutoa kukusaidia kukuweka sehemu nyingine ni sawa sawa wale ambao hawajatuma kazi awatoe kule awaweke kwenye tuzo. Umeona? Utakuwa ni upendeleo.
Kwa hiyo Damian Soul amejituma.
Kwa hiyo inamaanisha alituma kwenye hicho kipengele. Sasa kutuma yeye alimtuma mtu, huyo mtu akakosea. Na mimi nimeona kuna
Wakazi umejuaje?
sikiliza. Hii hapa angalia, amemtuma mtu ambaye amemweka sehemu mbaya, kwa sababu sio tu amemweka kwenye chipukizi, amemweka kuna sehemu hadi ya video vixen. Ndio.
Kwa hiyo ni fitna.
Sio fitna. Yaani inawezekana umemtuma mtu ambaye hana
Lakini sasa sikuna nani?
Hana uelewa.
uelewa sahihi.
Lakini sasa sana uelewa,
Mameneja.
Hana uelewa. Na nyingine sio tu uelewa.
lakini sasa ngoja.
Sisi tuko hivi wasanii tunapenda sana tuzo na kuwa nominated. Kwa hiyo unakuta mtu anaweka vipengele vyote anajaza, aokotee kimoja wapo hapo vivi. Kuna hiyo nayo inatokea.
Lakini sasa kazi ya kamati ni si kuangalia kwamba sasa huyu kuhakiki at least hakiki ya mwisho ikoje.
Sawa. Sasa kamati ikikaa, ngoja nikupe mfano. Kamati inakaa, inakuta umejiweka kila sehemu. Umejiweka hapa kuna fan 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 fan. Unastukia kura za huku kwingine kote. Haupo tano bora, alafu kuna chipukizi huko tano bora. Wakutoe kabisa kwenye tuzo kwa sababu ulikuwa kuna chipukizi, au wakuacha ngapi hapo ulipokuwa umejiweka wewe.
Kweli nastahili kukaa kwenye chipukizi?
Wakazi.
Kwa
Hivi leo wewe muone
Swala la kustahili
sababu mwisho wa siku
wakazi, ngoja wakazi, ngoja.
ni
Wakazi.
Hata kama unajipeleka tuna taratibu.
na.
Hata kama nimejipeleka mimi Mishi na ni mchipukizi wa taarab. Wakati pengine yeye ndo kama nani tumseme leo Khadija Kopa aende kwenye nani, kwenye chipukizi wa taarab.
Alafu na nyie mnaiweka hivyo
Kwa sababu
Mwenyewe mnaeka.
hivyo.
najipeleka tu.
Turudi tena nyuma. Tuzo zimepotea miaka 9. Wakati Damian Soul alikuwepo, tuzo za mwisho alikuwepo, si ndio? Ndio chipukizi kipindi kile. Yaani baada hapo hakukuwa tena na tuzo, si ndio?
Paka bakia chipukizi.
Sio akabakia chipukizi. Bongo tulivyo.
Alafu unajua kulikuwa kuna chipukizi na anaye ibukia.
Anaibukia.
Anaibukia.
Sasa utaratibu sasa hivi umetofauti wa kule sasa hivi.
Bwana.
Wakazi.
Aliyeibuka aliibuka.
Kulikuwa kuna anayeibukia na chipukizi.
Mimi nadhani
Kwa mfano kama tungesema hivi, kwa mfano kama sasa hivi tungesema kwa vyovyote vile pamoja na ukubwa wake, huyu mtoto wa Wasafi msichana
Zuchu.
Zuchu.
ni anachipukia.
chipukizi.
Anachipukia.
Yani pamoja na ukubwa wake
Sababu ana miaka michache.
Lakini anachipukia.
lakini anachipukia kwenye game.
Chipukizi. Yeah. Anaweza kaa kwenye chipukizi na ika make sense.
Ndio, yule anataka chipukizi kwa sababu
Yes.
Yes, we know. Yes.
anachipukia, amefanya
Yeah, pamoja na kwamba ametoka amekua, yani kwa
Lakini chipukizi.
ndio.
lakini tayari bado ni msanii chipukizi.
Kwa sababu ni mwaka nini?
Ni chipukizi kulinganisha mwaka wa pili tu hata.
Mwaka wa pili. Yes, bado na nini ni chipukizi.
Damian ana miaka zaidi karibia 10. Yeah.
Amen.
Asebu niambie.
Unaona kazi?
Hebu muite legendary.
Nataka kusema hivi.
Bwana.
Hapa kwenye hao ambao wanaopokea vigezo, nadhani pia nao lazima wawe wanauelewa mkubwa sana na muziki na pia kufuatilia.
Labda kuibuka.
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine cha mwisho ambacho kina dynamic hii. Bongo, mimi nilisema juzi kuna ubora na kuna umaarufu.
Watu hawajanielewa. Bongo mziki wetu tulivyoujenga, mziki mzuri, mziki mkubwa ni mziki maarufu na sio mziki ule mzuri wenyewe kutokana na viwango vya mziki.
Na ndio maana wasanii kama kina Barnaba, wasanii bora kabisa wale.
Damian Yes.
Lakini unaona sio
Damian amekuwa bora miaka zaidi ya 9. Amekuwa bora, lakini amekiki na mapopo
ambao pia sio mziki wake.
Unaona? Wala wake sio wake. Mapopo ndio msanii wimbo mkubwa ambao sasa hivi kila mtu anamjua Damian, ambao umetoka mwaka jana.
Watu wamjua Damian Soul.
Kwa hiyo ule ndio unaonekana kibongo bongo bongo flavor, utasema Damian ametoka na mapopo.
Umemuibua sasa huo.
Si ndio?
Kaibuka. Lakini
Kwa mtu ambaye labda
Hii mbona ngoja.
ashachipukia.
Hii ni changamoto.
Nakwambiaje ndio ukweli.
Lakini bado haimaanishi kwamba ngoma yake hiyo, hizo nyingine zilikuwa tunasikiliza, alikuwa na rekodi, alikuwa anafanya shows.
Kuna kazi.
Si ndio?
Kwa hiyo bado yeye ni hatuwezi kumweka kwenye kuchipukia.
Tatizo nyinyi mnachukulia hivyo. Hivi wewe unajua kuna watu wanakwambia Wakazi hajatoka kimuziki? Wewe mimi nimekuwa nominated hadi Kora. Nimeperform Big Brother. Si sauti za nimefanya vyote hivi. Lakini mimi sina nyimbo kubwa kama ya Fidi, kama ya Weusi, si ndio? Kama ya Juma Nature, kama ya Professor J, sijafikia kama Darasa, nao ni rappers wenzangu.
Wakati wewe kipindi kile pale JD anafikisha miaka mingapi pale?
13 na perform na live band.
Na una perform na live band pale, sasa wewe ndio ulikuwa unachipukia.
Tunamuona.
Pale ndo nikochipukia.
Kwa
Eti na ananiuliza.
na pale na pale wengine tumemuona Wakazi.
Yaani watu ndio wameniona pale.
Of course.
Mimi
Lakini sasa watu wengine mpaka leo watakwambia huyo hana hit song sababu sina wimbo mkubwa kama marapa wenzangu hao kama 10 kina FA 8 8. Kwa hiyo kesho nikitoa goma na magoma nayatoa hapa very soon, yakienda mjini kivile watasema huyu ndo katoka.
Wanakuambia Chipukizi. Chipukizi.
Kwa hiyo kwenye category ya Chipukizi, hata mimi ningejiweka Chipukizi pengine ningempa msanii
msanii mpya.
Tena nitakwambia inawezekana hata huko mtaani watu wakiona huyu Wakazi wanaongea ndio huyu Wakazi naye ni nani
mpya. Ndio nani?
Ndo mimi nimesemaje Salma?
jamani? Mbona
Yaani hapa kwa wale ambao wanaopiga vigezo lazima wawe wanauelewa mkubwa sana wa muziki.
Wanauelewa from yani mbali sana.
Sio tu kuelewa, kufuatilia vizuri. Kwa sababu hii ya kazi mimi nachoi. Ya Damian Soul mimi nachoi.
Kwa sababu kwa mfano kama zile tuzo zilizokuwa zimepita, sio kwamba zilikuwa zina makosa na watu walikuwa wanakaa,
Yes, na
Tulikuwa
zilikuwa zina makosa,
makosa ndio.
tunalumbana.
lakini makosa yalikuwa yanabadilishwa mwaka hadi mwaka.
Mwaka hadi mwaka.
Yaani kama
Una improve.
Yes.
mwaka huu kumetokea changamoto hii na kweli watu wanagundua pale kweli tulikosea.
Yes. Tulikosea hiki.
Nakumbuka
Mwakani
Na
Inarekebishwa.
ile tatizo kwa mwisho wa siku zitasimama.
rectify.
Kwa hiyo
Yes. Ndio
Mwanzo
tunaamini katika hili pia ni
hicho.
mzuri.
Bana, miaka
mwanzo.
Mwanzo mzuri.
9 mmeondoka, mkirudi lazima kuna kutu.
Yes.
Yes.
Tuanze alafu tuboreshe as we go.
That's it.
That's it.
Kikubwa ziwepo kwanza.
Lakini tukipiga kelele ziwepo. Tukipiga kelele zaidi kwamba mnataka zifutwe au mnataka nini?
Kikubwa tu ngoja.
Hapana. Kwanza kitendo cha kuanza tu yani chenyewe inatosha.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba tu ikuwe na jicho la kuwe na sikio la kusikiliza.
Sasa ngoja nikwambie, inabidi academy ifanye kazi mwaka mzima, sio ya kuitana wiki mbili.
Basi.
Obviously.
Ndio. Academy na
Sasa budget ipo. Maana academy ya budget, maana sababu academy hiyo ina watu wa administration ambao wanakuwa wanajua mwaka mzima kazi imetoka vipi.
budget tena.
Nyie ambao mpo kwenye academy muwe mnaambiwa, muwe mna kila baada ya miezi miwili muwe mnafanya tathmini ya nzima zitoka nini. Yaani ile kwamba by the time inafika mnakuja kukaa kwa ajili ya uchaguzi, kila mtu anajua muziki vizuri.
Ndio.
Sio mnafika pale mnaulizana huyu msanii gani?
Huu nani?
Hapo sasa.
Huu nani?
Huyu nani? Huyu ndio nani? Yaani hiyo.
Na nyie ndio mtakiwa muone nini mfanyie kazi wasanii.
Sasa budget sasa ndio maana serikali ipeleke hela BASATA ili hao watu wako nani wao wanapewa posho ya mwaka mzima wafanye kazi.
BASATA sasa wanatakiwa waambie wao mahitaji yao, kwa sababu serikali sina vitengo. Kwa hiyo kwamba sisi tunahitaji nini?
Academy ipeleke mahitaji yao.
Sisi tunahitaji nini? Hapa tunahitaji hivi hivi hivi. Kwa fungu letu tunahitaji hili jamani.
Jamani, cost of living sisi tu Tanzania nchi nzima. Kwa hiyo it's like tuna changamoto nyie, jua tukifunguka hapa.
Sijali, mwanzo mzuri lakini yote atafika pazuri huko.
Sio mbaya. Tunaombea iwe hivyo.
Sawa bwana. Kuna wanajopo wanaweza waka if they have any questions kupiga simu hapo, kwa sababu Wakazi tumemfanya kama msemaji wa yote.
Inshallah. Yes.
Yani, lakini kwa sababu ni muelewa wa hivi
Bwana.
Yeah,
vitu ndio maana tumeona tuzungumze naye katika upande huo. Na sasa tukirudi kwako binafsi, project zako sasa hivi, sawa, album imeingia kwenye tuzo za muziki na ngoma yako ambayo tumezungumza pale mwanzo ndio ilikuwa ngoma ya mwisho.
Ndio. Yeah.
Tuambie vitu gani vinakuja kwako kimuziki?
Kimuziki vinavyofuata hapa, nadhani watu wamekuwa wanapiga kelele kama sijatoa muziki, sijatoa muziki. Kwa nadhani nitaachia nyimbo hapa very soon. Kuna wimbo nimefanya na Chidi Benz, kuna wimbo nimefanya na Dully Sykes. Nitaziachia hizo, alafu nitakuwa na deal na kumalizia albums. Na album mbili. Na album moja inaitwa Beberu, alafu hiyo kidogo ya hip hop, alafu na watu walikuwa wanalalamika na naimbaga nyimbo ngumu sana.
Na wanasema naimba nyimbo ngumu sana.
Nakaza mno bro.
Na ukitaka biashara yako ifanye vizuri, waguse watoto wa kike ama na watoto.
Watoto wa kike.
Na watoto, yes. Kwa hiyo watu wakiwa wanalalamika. Kwa hiyo uliposikia albamu yangu ya Kisimani ile niliyotoa 2018, kuna wimbo Bakora, kuna wimbo unaitwa Nimezama, walikuwa wanapenda sana. Walikuwa muziki wanaona kama so nikasema sawa. Kwa na albamu moja ambayo ina mahadhi ya mahaba. Album nzima inaitwa Know What to Do This Summer.
Mahaba, mahaba, mahaba.
So hiyo na nitakuwa naitoa. Sasa maybe nitaitoa Beberu kwanza ipate hiyo, au nitazitoa zote kwa wakati mmoja, niweze kutoa album mbili ndani ya mwaka kwa historia pia, you never know.
Na ndio sasa hivi unapokazana na hizi album kwa zina maana gani kwako?
Zina maana kubwa sana. Unajua muziki ingawa ni burudani, lakini pia kuna mafunzo tunakuwa tunawapa watu wetu na tunaacha historia Tanzania. Watu hawaelewi maana.
Hatuelewi maana yake.
Nikawapisha.
Watu wako maana hiyo sio shida.
Saizi kila mtu naipia.
Tatizo unajua wakati huwa anaenda mbali sana, anafanya mbali au tufike.
Sasa sikufahamishe.
Na catch up pia sasa hivi.
Tayari.
Wakati una
Sasa wakazi unatakiwa uende sambamba na sisi. Unapokuacha sana, yaani na wewe mwenyewe kama unajipoteza, inabidi sasa ufike utusubiri tukufikie.
Tungoje kwanza.
Inabidi utupeleke mdogo mdogo ili tuende na wewe.
Sasa hiyo hapana. Kwa hiyo tusiwafumbe.
Usitufumbe sana.
afu wewe anatupa elimu.
Hizi safari za Marekani ndo zinazomkosti.
Awe anatupa elimu
Maana
Ndio
Salma, sio
akifika anataka kufanya vya Marekani Tanzania.
shida.
Kwa hiyo nataka nikae mtoni kwa Azizi Ali, sio mtoni Marekani.
anasema tu EP.
Jamani.
Naposema mtoni?
Maanishi kwa Azizi Ali.
Simaanishi kwa Azizi Ali. Basi ndio mshi anaikumbuka.
Sana.
Unakumbuka eh?
Sana. Kila wakati.
Okay, so
Yeah, kwa hiyo kuweka historia, hata hii live album ndio ya kwanza kwa modern nani na nimeifanya mimi hapa. Baada ya kuperform Busara nimetoa live album pia. Kwa hiyo ni vitu vya kihistoria ambavyo tunaanzia njia na nilivyofanya ile show nitakuwa naandaa documentary ambayo nani nitaitoa baada ya Ramadan, ndio nadhani tutakuwa tunaitoa ile documentary. Kuna album ya upcoming artists ambayo nilikuwa nani Tema ya Nation nilikuwa naweka pamoja, tutaitoa hiyo inaitwa Fly Fly. Kuna album ya SSK, mimi niko kwenye group inaitwa Sisi Sio Kundi, MC na Sijamoka. Kwa hiyo album yetu inaitwa Matendo. Niliipoteza by the way, nimeipata. Kwa hiyo tutaimalizia, tutaitoa hiyo pia. So that's the
Inakusaidiaje? Nimeshawahi kuona umepiga picha na wasanii wakubwa sana Marekani at the very young age.
Ndio.
Na sasa pia unaonekana yani wewe ni mtu unaweza kupenya.
Ndio.
Yani kufika, yani ukajipenyeza ukafika. Hii inakusaidiaje kwenye muziki wako na pia imekufaaje?
Yeah, ujue wanasema mfundishe mtu kuvua samaki siku wewe haupo aweze kula, lakini ukimpa mtu samaki kama haupo anakufa njaa.
Manake mpendo wanu.
Yes. So mimi nilivyokuwa nakutana na wasanii wakubwa wa Amerika wale nini, nilichokuwa nafanya nataka kujifunza kutoka kwao, wamefanyaje, wamefikaje na nini, badala ya kutaka kukimbia tu kuomba collab ili nije niwalingishie watu Bongo. Kwa hiyo imenisaidia, imenipa exposure, nimejua jinsi wanavyofanya kazi, nimewafanyia tafiti, wamenielezea mambo mengi hapo na hapo. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, na ndio haya ambayo nimekuja kuya apply Tanzania, mnasema nimewazidi. Kate.
Unatukimbiza.
Nimewakimbiza.
Unatuaisha.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.